Halo, habari, naitwa Ibrahim Kadilo, mjasiriamali, mshauri wa biashara. Wapendwa, kama wewe ni mgeni, Kadilo Online tunawasaidia wajasiriamali wadogo na wakati kama wewe kupata wateja wengi mtandaoni. Tunakusaidia kufanya matangazo ya kusponsor. Tunafundisha jinsi ya kufanya matangazo ya kusponsor. Tunafundisha jinsi ya kuuza bidhaa au huduma mtandaoni kupata matokeo mazuri. Tunatengeneza matangazo yenye mvuto. Tunakusaidia kupata leseni, kupata tini online. Tunakusaidia kuweza kujifunza jinsi ya kuuza bidhaa au huduma mtandaoni. Basi kama wewe ni mgeni, bofya subscribe ili next time tunapotoa video zenye mafunzo kama haya uweze kupata ujumbe unaotaarifu kwamba tumetoa video mpya. Basi bofya subscribe. Katika video hii nitashare na wewe jinsi ya kutumia mtandao wa Google ili kuweza kupata wateja mtandaoni. Kumbuka, katika mitandao ambayo ina watumiaji wengi mtandaoni ni mtandao wa Facebook katika mitandao ya kijamii, lakini pia inafuatiwa kwa karibu sana na mtandao wa Google. Kwa hivyo ni mitandao ambayo tunakushauri sana kuitumia ili kuweza kupata traffic, kupata watu wengi wanaoona tangazo lako mtandaoni, kufanya matangazo ya kusponsor kwenye Facebook na kufanya matangazo ya kusponsor kwenye mtandao wa Google. Katika video hii nitakuonyesha jinsi ya kuweza kufanya matangazo ya kulipia kupitia mtandao wa Google. Ukishaingia katika simu yako utafungua mtandao wa Google. Ukishafungua Google utakuja hapa kwenye vidoti vidoti, utachagua Google Ads. Ukichagua Google Ads itakuleta kwenye page hii ambayo itakutaka uingie. Utaingia, uta get started, utaingia katika hiyo Google Ads. Hapa hii inakuonyesha namna gani unaweza ukatengeneza uka create campaign, uka create tangazo lako. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye alama ya msalaba, uta create campaign, uta create campaign mpya ambayo ni new. Kwa hiyo utatakiwa ujaze vipengele kadhaa ili kuweza kufanikisha tangazo lako kurusha. Hapa kuna malengo ya tangazo lako. Unaweza ukachagua lengo la kuuza sales, au lengo la leads, kupata watu wengi wanaona tangazo lako, lakini web traffic, kama una website yako unataka watu wengi waje katika website yako, unaweza kuchagua lengo hili, lakini kuna malengo mengi kadhaa. Kwa hiyo unaweza ukachagua sales kama unataka kuuza, then ukachagua lengo la mauzo. Kwa hiyo utachagua engagements, then utakwenda continue, uta continue select campaign type, utachagua aina ya kampeni unataka Google afanye, kwamba tangazo lako liweze kuonekana zaidi kwa watu ambao wanatafuta taarifa mtandaoni, au liwe lina display kwenye website ambazo zinafanya mauzo. Kwa hiyo utachagua, let's say tutachagua search, watu ambao wanatafuta taarifa mtandaoni wakutane na hilo tangazo letu. Kwa hiyo utakwenda continue. Uta continue, utachagua. Kwa hiyo unaweza tena ukachagua watu wa kutafuta waje kwenye website yako au wakupigie simu. Let's say tutachagua simu. Kwa hiyo utachagua nchi yako Tanzania na utaandika namba yako ya simu. Okay, uta continue. Kisha continue campaign name, campaign yako unaweza ukaipa jina, let's say mauzo. Uta Continue. Okay, uta shaipa jina, say mauzo, continue. Yeah, hapa kulikuwa na kampeni ambayo inaitwa True ambayo haikuwa haijakamilika. Kwa hiyo let's say tuichague hiyo ambayo tutaikamilisha. Kwa hiyo hapa utachagua aina ya bidding ambayo itakuwa inatumika. Kwa hiyo unaweza ukaacha hiyo ukaenda next. Tanzania utachagua lugha, utachagua Kiingereza kama ilivyo hapo. Utakwenda next. Next hapa optimization na nini, utakwenda next. Hapa unaandika keywords. Keywords unaweza ukaandika URL ya website yako au unaweza ukaacha. Na hii ndio summary ya tangazo lako itakokuwa. Kwa hiyo itakuwa ni call, utakuwa unapigiwa simu. Utachagua hapa Tanzania, utaweka namba yako ya simu. Yeah. Hiyo lala unaweza ukaacha, application unaweza ukaziacha, lakini kama unaweza ukaandika. Utakwenda next. Hapa utachagua budget, unataka budget kiasi gani itumike kila siku. Let's say tunataka sisi tutumie dola 2. Kwa hiyo tutakwenda next. Your campaign is almost ready to publish. Kampeni yako tayari imeshakamilika. Kwa hiyo utaangalia hapa the details, campaign name ni hiyo true, aina ya kampeni ni search, lengo la kampeni ni sales, goal engagement. Kwa hiyo ni vipengele ambavyo vya msingi umechagua, tangazo lako litakuwa linatembea kwa kufuata vigezo hivi. Bidding itakuwa ni hiyo maximum conversation. Itakuwa zaidi unapata watu kutumia ujumbe au kupiga simu. Kwa hivyo hii ndio namna ambavyo umeset tangazo lako. Kwa hiyo baada ya kujiridhisha kwamba details zote ziko sahihi, utapublish. Ukipublish na tangazo lako litakuwa ndani ya Google, liko hewani. Kwa hiyo litaanza kutembea Google na kuweza kupata watu wengi kupitia kwenye mtandao wa Google. Kwa kuwa sisi hatuhitaji kupublish kwa sasa hivi, tutaishia hapa. Kama umefaidika basi bofya subscribe, bofya kengele, like. Tukutane kwenye video inayokuja.